Kufuatia vuta ni kuvute iliyopo kuhusu mjadala wa mtoto wa kike kurudi shule pale anapopata ujauzito na kujifungua nchini Tanzania, balozi wa Canada nchini humo Pamela O'Donnell ameibuka na kuuliza swali kwa Watanzania sababu za kwa nini watoto wa kike wasiruhusiwe kuendelea na masomo yao shuleni. O'Donnell amehoji swali hilo kupitia ukurasa wake wa Twitter, ambapo amesema kuwa kumekuwepo na mjadala mkubwa wa kutokubaliana kuhusu dhana hiyo, jambo linalosababisha kuibuka kwa tofauti kubwa za kiutamaduni. Aidha, mwanadiplomasia huyo amehoji tatizo la kutokubaliana katika mjadala huo linasababishwa na kitu gani? Swali kwa Watanzania, kwa nini watoto wa kike wanaopata ujauzito wasiruhusiwe kuendelea na shule? Kumekuwa na mjadala mkubwa wa kutokukubaliana na kuibua tofauti kubwa za kiutamaduni. Nataka kujua kwani shida ni nini? Kwangu mimi ningependa watoto wote wa kike wapate elimu bila kujali wana ujauzito au la, ameandika mwanadiplomasia huyo O'Donnell. Hivi karibuni Benki ya Dunia ilishindwa kupiga kura ya kuidhinisha mkopo wa dola za Marekani milioni 500 ambazo ni zaidi ya shilingi trilioni 1 za Kitanzania kutokana na kile kinachodaiwa kuwa ni barua iliyoandikwa na wanaharakati kutoka nchini Tanzania wakitaka bodi ya benki hiyo kusitisha mkopo huo kutokana na madai ya kuwa serikali ya Rais Magufuli inabagua watoto wa kike kupata haki yao ya elimu. Akiwa jijini Dodoma Januari 29, waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Profesa Joyce Ndalichako alinukuliwa na vyombo vya habari akisema kuwa mkopo huo unahitajika mahususi kuboresha mazingira ya elimu nchini, ikiwemo kujenga shule za bweni 26 nchi nzima kwa ajili ya wasichana zenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 39,000 na kujenga shule za kutwa mpya 1,000. Hata hivyo, taarifa kutoka Benki ya Dunia zinaonyesha kuwa mwaka 2017 watoto takribani 5,000 walisimamishwa masomo kutokana na kubeba ujauzito. Naye msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbasi amesema kuwa mkopo wa Benki ya Dunia dola milioni 500 za Kimarekani kwa Tanzania haujasitishwa bali majadiliano bado yanaendelea. Fedha hizo za mkopo wa zaidi ya shilingi trilioni 1 zingeelekezwa katika programu ya elimu, na kuongeza kuwa kikao cha utendaji cha Benki ya Dunia ambacho kingetoa uamuzi kuruhusu mkopo huo ndicho kilichoahirishwa. Joseph Gandi, Watetezi TV, Dar es Salaam.